Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Justine Lazaro Nyamoga, mbunge wa jimbo la Kilolo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF ilibaini changamoto ya upatikanaji wa huduma za mawasiliano katika kata za Udekwa, Nyanzwa na Masisiwe, ambapo tayari imekwisha wapata watoa huduma wa kufikisha huduma za mawasiliano katika kata za Masisiwe na Nyanzwa, wakati kata ya Udekwa itaingizwa katika orodha ya miradi itakayotekelezwa kulingana na upatikanaji wa fedha. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Kabati.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuuliza swali moja la nyongeza. Kwa kuwa wilaya ya Kilolo imekuwa na changamoto nyingi sana, na katika wilaya hiyo hiyo kuna kata ya Mahenge, Ukwega, Lugalo na Ihimbo, wananchi wanapata shida sana katika mawasiliano. Je, ni lini sasa serikali itaondoa hizo changamoto ili wananchi wa Kilolo waweze kupata mawasiliano ya uhakika?
Mheshimiwa Waziri, jiandae Dr. Tea.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Rita Kabati, mbunge wa Iringa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Kilolo walileta maeneo takribani 7, maeneo 12 ambayo yalikuwa na changamoto ya mawasiliano. Lakini eneo la Ilambo, Itimbo, Lugalo, Udekwa, Ukwega tayari tumeshaweka minara ya mawasiliano na huduma zinaendelea. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuna kata zingine ambazo tumezipelekea fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo, takriban bilioni 1.28 imeshapelekwa kwa ajili ya kujenga minara katika kata 7 za jimbo la Kilolo. Nakushukuru sana Mheshimiwa.